Uwanjani. Naam, tuendelee mbele ambapo kulikuwa na mchuano wa ligi kuu ya soka hapo jana ambapo Posta Rangers walitoka sare ya 1-1 na Mathare United katika mchuano ambapo Mathare hawa vijana Mathare United walikuwa wanatoa alama yao ya kwanza ya msimu. Hivi ndivyo mambo yalivyokuwa.
The number 6 Maestro, he did some good work of switching play, and in most cases we got the Mathare defense off guard. So I think those are 2 points lost. Yeah. Of course, when you approach a game, you approach to get 3 points. There is nobody who goes to approach a game with a different mentality. But the most important thing is that we work on our undoing. That's key. Yeah. I don't think we are struggling for consistency because if I might, we've lost two matches, and I think being the fifth month here, I don't think players will get what we want them to get overnight. So it's a process and a gradual one. But the most important thing, it's finishing part of it. So I don't think we are inconsistent in any way.
Because the first three matches tulikuwa tumezilose, but leo tulikuwa tunawakia defending that nilikana believe leo tunaweza pata something. Ukiangalia the past games tumecheza, tumepata goals, but sasa ku prevent tusifungwe ndio hatukuwa tunafanya. But leo nilikuwa nikijua first we defend and then we can get something. But ukiangalia strategy yetu from the last game to leo imework superb. Ilikuwa tuende na counter, na ukiangalia bao tumefunga, tumeenda na hiyo counter. So to me, I think my boys wamedo very good job. Kulingana na game za kwanza, first kitu ya kwanza, unajua hizo game za tatu za kwanza si hatukuwa tumefanya pre-season, tumepata ligi ikiwa inaendelea already, tulikuwa tunacheza first game na timu inacheza game number 4, so kulikuwa na hiyo match fit.
Tuende katika ligi ya daraja la chini, ligi ya National Super League NSL, ambapo Gogo Boys walitoa ushindi mkubwa sana mabao 3-0 dhidi ya Mombasa Elite katika mchuano uliochezwa hapo jana. Kwa hivyo Gogo Boys mabao 3, Mombasa Elite hawakupata chochote katika mchuano huo wa ligi ya NSL. Mchuano huo ulichezwa hapo jana na matokeo yanaashiria kwamba Gogo Boys hawako mbali sana na viongozi wa ligi hiyo. Timu hiyo, ushindi huo mkubwa huo kutoka kwa timu ya Gogo Boys. Wanasema kwamba msimu huu wanatarajia kufanya makuu na kufuzu angalau kuingia katika ligi kuu ya soka msimu ujao. Na mtasalia katika ligi ya NSL ambapo Shabana walilaza Mwatate United mabao 5-0 katika ligi hiyo ya NSL. Mchuano huo ulichezwa katika uga wa Gusii. Matokeo yanaashiria kwamba Shabana wamewapiku Kibera Black Stars katika jedwali la ligi hiyo baada hao kutoka sare na Naivas.
Game ya leo imekuwa nzuri ingawa bado kuna vile na feel tuna need kufanya zaidi, but nashukuru sana leo haijakuwa ni 1-0, imekuwa ni tumeongeza idadi ya mabao zile si ufunga. Ni plus kwetu. Last previous match tulikuwa away tukashinda, so na feel tuko tunaelekea direction poa. Kuhusu Nyabuto ni player wetu hapa, though alikuwa ameenda AP, but ni player wetu, anajua nini tunataka, ni mwepesi pale mbele. Last match pia alitufungia, kwa hivyo ni striker mwenye mkizubaa kidogo anafunga, lakini sasa tulimrudisha kwa sababu tunajua uwezo ile ako nayo, so nampongeza sana pia, nao tutamuhimiza azidi kufunga zaidi kwa sababu last season pia nao alikuwa na mabao mengi, enda aliongoza kwa timu yetu. Number one kwa table, ama kitu muhimu kwangu ni vile tunacheza na tuna concede na tunafunga. Nadhani hiyo ndio kitu muhimu kwa sababu sasa bado ni mapema sana, hata table hata mimi sina haja kuangalia, lakini naangalia timu yangu tuna Vile tunacheza kila siku, kuna mabadiliko, kuna hope, kuna uzuri ule unaonekana. Hiyo nadhani ndio.
Na timu ya KCB inajiandaa kwa mchuano wao dhidi ya Kariobangi Sharks siku ya Jumamosi. Wanabenki hao wako kwa nafasi